Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Ngazi. Ni kipindi ambacho kinaangazia fursa mbalimbali zilizopo katika jamii yetu. Na leo katika kipindi hiki tupo katika jiji la Tanga. Moja ya fursa ambayo inapatikana katika jiji hili ni uvuvi. Kama unavyofahamu, katika jiji la Tanga bahari imepita. Hapa katika soko la Deep Sea kuna baadhi ya vijana ambao wamepata mkopo kutoka katika halmashauri ya jiji la Tanga. Wamepewa zile 10% ambazo ni agizo la serikali. Tutaangazia ni kwa namna gani vijana hawa wametumia pesa hizo kujikwamua kiuchumi. Pia tutaangazia namna ambavyo serikali imesaidia vijana katika kutengeneza boti ambalo boti hilo litawasaidia kwenda kuvua samaki. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, hivi ni baadhi ya vyombo vya uvuvi vinavyotumika katika eneo hili la Tanga, na sasa tunakwenda kuangalia namna chombo cha kikundi cha Dolphin kinavyoundwa na matarajio yao baada ya chombo hicho kuanza kazi. Endelea kufuatilia Ngazi.
Kikundi kimeanza mbali kidogo, tulipata mitihani, tutashukuru Mungu, tukapata changamoto mbili tatu, tutashukuru Mungu, tukapambana nayo ikamalizika salama salimini. Lakini kabla ya yote hayo, kikundi kulikuwa na vigezo vingi sana ambacho mpaka tumesababisha kikundi kikawa kikundi. Kuna mitihani mingi tulivumilia sana. Tulikaa kwa miaka angalau mmoja mpaka tumeingiziwa pesa kwenye kikundi chetu. Na tulishawishiwa na wenyewe tukaamua na tukajitolea. Tukachanga pesa, tukajitolea, tukaweka benki na tukajitolea. Kuna wengine walikata tamaa na kuna wengine ambao hawakukata tamaa, tukamenyana nao hivyo hivyo. Bahati nzuri wakawa vizuri, tukashika nao pamoja. Kikundi kama kikundi cha Dolphini, mimi na mwenyekiti wangu ambaye mimi ni katibu, tunashukuru Mungu tulipoanzia sio mbali na sio karibu sana. Lakini pia hicho hicho kikundi kuna watu ambao wamejitoa kwenye kikundi. Tulikuwa watu wengi sana, tukabaki watu 10. Lakini kundi historia yake kikubwa, historia yake kubwa, tulipata mpaka mkopo. Tuliambia bwana, sisi tuna shida kutengeneza nyavu boti na kutengeneza nyavu. Tukaenda kule wakatuelewa, wakatupa masharti, tuliomba hela milioni 30 mara kwanza. Wakasema milioni 30 mbona la nyingi? Tukaambia milioni 30 sio la nyingi. Milioni 30 ni hela kidogo hiyo boti. Akasema ni hela nyingi. Sawa, tukamenyana nao viongozi juu kule, bahati nzuri wakatuelewa. Akasema basi ngoja tutaongezea hela. Kwa hiyo wakatuongezea hela milioni 10, ikatimia milioni 40. Wakatupa mara kwanza tukatoa milioni 15. Tukatoa milioni 15, tukaanza vifaa vya kununua vya boti. Tukaanza mataruma, tukaanza mikuku, tukaanza mbao, tukamuita fundi. Fundi akasema vitu vimetimia. Tukaanza kama utani tu. Tukaita wakubwa wakaja wakaangalia vizuri. Akasema, mbona mnaunda hivi? Tukamwambia hivi ndio boti inavyoundwa. Akasema basi sawa. Ngoja tupambane tuangalie itakuwaje. Kweli tukapambana, fundi akajitahidi uwezo wake mpaka tukafikia tunavyotaka. Tukaenda benki tena tukatoa milioni 15 tena. Tukanunua nyavu na maboya, tukanunua na nyuzi za kushonea na nyuzi za kusuka. Tukaja tukampa fundi tena. Fundi naye akajitahidi akashona vizuri tu. Akashona mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Na mpaka muda huu hatujakata tamaa kwa sababu tuna juhudi nzuri. Alafu tunashukuru Mungu hela zipo nyingi. Na nazo hivyo hivyo bado mkataba unaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naamini jambo litafika salama salimini na Mungu atatuongoza. Alafu pia namshukuru Mheshimiwa sana Rais ametusogeza, maana vitu kama hivi ni vitu vikubwa sana. Sisi tulivumilia sana. Na kikundi tunashukuru Mungu, malengo yetu mazuri na Mwenyezi Mungu atujalie tufikie huko tunapotaka. Sababu leo hii boti kubwa, nyavu nzuri, Tena chukua samaki wakubwa wazuri. Kwa hiyo na sisi tutawapa watu ajira, watu wengi kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo itakuwa ni mfano. Kwa hiyo tunawashukuru pia wakubwa wote, tunawashukuru. Na kikundi chetu historia yake kubwa ni hiyo, tulipambana mpaka tupate kupata kikundi mpaka muda huu. Mpaka muda huu boti ina miezi miwili pale ilipo. Na siku zilizobakia ni chache sana boti kumalizika. Na hizi zimebaki kama siku 5 boti itakuwa imekamilika kamili.
Una ushauri gani? Kwa sababu nyinyi inaonekana ni wakazi wa pwani, lakini pia mmeangalia fursa kutokana na mazingira yanayowazunguka. Sasa una ushauri gani kwa vijana ambao wapo vijijini au kuna maeneo wanaishi lakini wanataka fursa zile ambazo zinapatikana mjini na si maeneo ambayo wanaishi?
Mimi naomba vijana wajitolee kwanza, maana kikundi ni kujitolea. Na watu wengi wanashindwa sababu ya kikundi kujitolea hawawezi. Ndio maana watu wengi wanashindwa na kikundi, sio wavumilivu. Kikundi kinataka uvumilivu. Ukiwa mvumilivu kwenye kikundi basi utafight na utakuwa stand up, sababu kikundi ni kuvumilia. Sababu unaweza kaambia bana mchango wa shilingi 2000 toka mchango kwenye kikundi, mtu anasema ah, kila siku mimi natoa hela shilingi 2000, tunatoa shilingi 2000, hajui zinaenda wapi. Sasa ile haiwezekani. Siku zote ukitaka kupambana lazima utoe ndio upate. Kwa hiyo ukitoa pambana. Vijana mimi nawashauri vijana wengi sana, washauri tusiwe wachovu, hasa vijana wa kwetu kijijini huku. Wengi tunakuwa wanyong'onyo alafu tumerizika. Tutakiwa tusirizike, tupambane, tupate mikopo. Mikopo ipo, ni sisi wenyewe kujitoa na kujirizika. Kwa hiyo vijana wengi wa kwetu wamekuwa wamerizika mapema, ndio maana hata hukukuta huku wengi wanazeeka sababu wanarizika mapema. Kwa hiyo mimi nawashauri mikopo ipo, wapambane, wapambane na wasio wanyonge, ili mikopo ipo watapata hela.
Naitwa Ali Ahmadi Shemni. Mimi ni mwenyekiti wa kundi cha Dolphin Youth Group kilichokuwepo Tongoni, mtaa wa Tongoni, kata ya Tongoni, mkoa wa Tanga, jiji la Tanga. Sisi vijana wa Dolphin Youth Group tumefaidika na huu mkopo ambao tupatia halmashauri ya jiji la Tanga, hizi 10% tumefaidika. Na sio sisi tu tuliofaidika na hizi 10%, ni pia tumeweza kutoa ajira kwa vijana wenzetu. Ukiangalia kama lile boti pale lilipofika, tumeajiri mafundi sisi pale, ambao ni ajira mojawapo. Katika hizo nyavu tulizozinunua pia tumeajiri mafundi, pia ni ajira mojawapo. Na ajira nyingine inayofuata, hili boti ambalo sisi ambalo tumepata hizo 10% wanafaidika kutokana na uvuvi. Wao wakienda baharini, ina maana watafaidika wao na huu mji pia utafaidika, kwa sababu samaki watakaovuliwa hawatakwenda kuuzwa sehemu nyingine, watakuja kuuzwa bandari hii. Ina maana hata mkazi wa majumbani kule akiteremka na mfuko akipole samaki, ina maana akafaidika na hii ajira hapa. Kwa hiyo mimi naishukuru sana hii awamu ya sita kwanza ya Samia, ya rais wetu, kwamba kupigania kwanza hizi 10% zitoke kwa wakati, na halmashauri ya jiji la Tanga pia imetusapoti kwa namna moja au nyingine kwa hizi kata hizi kwanza, kwa hivi vikundi, na sio sisi tulipata mikopo, vikundi vingi vimepata, lakini changamoto inayokuja kwa uvumilivu wa hivi vikundi. Vikundi vingi sana vinakatishwa tamaa kwanza na watu wa mitaani, kwamba hata mkiunda kikundi hamtofaidika, hizi 10% watu wa mjini tu, kumbe hata wewe wa kijijini ukiwa ukiisogelea ile fursa, fursa nayo inakusogelea. Lakini ukisema mimi nakaa nyumbani tu, atakuja si mheshimiwa diwani atakuja nipa shilingi 5,000. Jamii pia ambayo itakiwa ichangamkie ile fursa. Kama fursa imetangazwa kwamba jamani kuna mkopo wa 10%, kwa sababu si vijana tu peke yake, kuna wakina mama. Kwanza sisi boti yetu tunashukuru Mungu, kwanza imegawanyika katika makundi mawili. Sisi tunavua kwa vijana wa kiume na hapa vijana wa kike. Hawa vijana wa kike pia watakuwa na kazi yao. Ubebaji dishi pia ni ajira pia moja wapo, kwamba boti ikija pale na samaki, yeye akibeba ile dishi na maana ana ajira yake, anapata hela yake. Na pia sitoshe yule mvuvi pia atafaidika na jamii pia itafaidika na uvuvi. Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba vijana tuanie fursa. Ukikaa sema mimi nitaletewa tu, haitokuja. Kijana takiwa uipambanie. Kwa hiyo ajira ukipambania nayo itakuja kwako. Lakini ukisema tu mimi nikae nyumbani nisubiri kwamba mheshimiwa rais bwana hali ni ngumu. Kwa hiyo kila siku utakuwa ni hivyo hivyo ngumu tu. Utakuwa wewe kijana kama kijana kwanza upigane. Uipiganie ile fursa. Fursa hizo kuja tu hivi hivi. Na mimi nitawashauri vijana wenzangu, ukisikia kikundi kimeundwa mpaka kimefanikiwa, basi ujue kuna changamoto huko zimeibuka. Kundi kama kikundi kwanza lazima nyinyi wenyewe kwanza mkiendeshe.
Kabla ya kutegemea halmashauri zile 10%, nyinyi kikundi takiwa chenda vipi kikundi? Je, tuna rasilimali gani sisi kwanza? Sisi kikundi kama kikundi tunanufaika nini na ule mkopo tutakaopewa? Kwa hiyo sisi tumepambana mpaka hapa tulipofika, tunamshukuru Mungu kwanza hapa tulipofika. Japokuwa tumekumbana na changamoto nyingi sana mpaka kile chombo kusimama pale kwamba tumeajiri watu, basi tuwashukuru kwa hilo. Tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliotujalia uzima na uhai, na pia tuwashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu, pia tunamshukuru, aendelee kutuongoza sisi Watanzania wake, na sisi tuko pamoja naye. Mkoa wetu wa Tanga uko nyuma sana kimaendeleo, hasa kwa vijana, lakini baada ya hizi fursa kutoka, na sisi pia tumeipambania, na pia napenda kuambia vijana wenzetu pia wazidi kujipambania hizo fursa, kwa sababu fursa ziko nyingi. Ukisema tu mimi nakaa nyumbani tu fursa ikutembelei, takiwa ndio fursa uifuate. Na kuna kauli wanasema kwamba watu wa mjini ndio wanafaidika, kwa nini hapa nakataa? Ukiangalia kuna kata 27, lakini kata hii ya Tongoni imefaidika na hichi kikundi. Na sio kikundi hichi tu, kuna kikundi kimepata swala la ufugaji na vikundi viwili. Kwa hiyo pia tuendelee kujitokeza, kwa sababu mtu asema kikundi fulani ndio kilichopata, kimepata kwa njia gani? Je, kama wewe utambue utakiwa ufuate uongozi. Kwa nini wenzetu wamefaidika? Ukiwa na uchungu wa maendeleo, kwa nini mwenzangu kafaidika? Kafanyaje fanyaje? Lakini ukisema yule bana sapotiwa na mtu, maendeleo hayapo kwa mtu. Takiwa wewe ujitafutie kwamba mimi ikifika wakati sasa kijana mimi nitakiwa niwe stable na jambo hili, basi unafanikiwa. Lakini ukikata tamaa huwezi kufanikiwa.
Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, kama ambavyo umewasikia vijana ambao wanajihusisha na sekta ya uvuvi, na sasa tunakwenda kuangazia vijana wanaojihusisha na uchuuzi pamoja na uuzaji wa samaki katika soko hili la Deep Sea jijini Tanga.
Wangapi nikupe wote?
Weka kwa hapa.
2500 2500. 15,000 ndoa 14.
Imrani anatoka wapi Hasani?
Wewe tajiri yangu bwana wewe.
Kweli Hasani, sina hela mwanangu.
Hao unatoa ngapi?
Mbona hela nyingi sana samaki siku hizi Hasani.
Samaki changu si unajua bei ghali.
Changu adimu.
Changu kidogo bei ghali.
Samaki wana bei sana. Nataka samaki wa kula tu siku. Huyu shilingi
Wewe shilingi 10,000, toa 9. Kwa Hassan Ali Saidi ni mmoja ya viongozi katika kikundi cha Rasaha Youth Group. Sisi ni moja katika vijana tuliochukua mkopo na moja katika mkopo wa halmashauri ambao ni 10% ya vijana katika mkoa wetu wa wilaya ya Tanga. Kwa hiyo moja katika manufaa makubwa tuliweza kunufaika na mkopo huu wa serikali ni kuongeza tija katika biashara yetu, kuongeza wigo vile vile kuwa na mtaji mzuri. Kwa ujumla tunaishukuru serikali ya Mama Samia na tunamshukuru rais wetu kwa kuhimiza serikali halmashauri zake kuweza kuwanufaisha vijana katika mikopo 10% ya vijana. Kwa hiyo tumefungua wigo mkubwa wa biashara yetu ya samaki. Tunasafirisha samaki mikoani, mikoa mbalimbali, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, na tumenufaika vile vile, tumeajiri baadhi ya vijana wenzetu katika mkopo huu wa serikali tulioweza kuwezeshwa na halmashauri yetu. Na vile vile nawashauri vijana wenzangu waweze kuchukua mkopo wa serikali. Sema changamoto kubwa ya mkopo huu wa serikali inakuwa labda baadhi ya vijana wanakuwa sio waaminifu. Kwa hiyo tunawashauri vijana wenzetu watumie fursa ya mkopo wa halmashauri waweze kunufaika nao, na kikubwa waweze kuwa waaminifu, kwa sababu unapomaliza mkopo, ukimaliza marejesho, serikali inakupa mkopo mwingine ambao ni mzuri zaidi kuliko mkopo wa mwanzo mliochukua. Kwa hiyo hata sisi tu katika mazingira ya kumaliza mkopo tuweze kupewa mkopo mwingine na serikali yetu. Changamoto tunapitia kama kikundi, kuna baadhi ya wenzetu wanatufelisha, kama mtu mmoja ndio anayetufelisha, anaonekana si mwaminifu, na bahati mbaya pesa ya serikali ukiichukua, basi hata kama mmoja atafeli kuirejesha ile pesa, ni wajibu kwa nini kuirejesha pesa ile ya serikali, kwa sababu ndivyo makubaliano yalivyo. Kwa hiyo tunajaribu kupambana kuweza kumaliza mkopo huu tuweze kupewa mkopo mwingine. Isipokuwa changamoto, vijana wajaribu kuwa waaminifu waweze kunufaika na mkopo wa halmashauri, kwa sababu ndo mara nyingi rais wetu anapigania kazi iendelee, watu waweze kupewa mkopo wanufaike nao na kuweza kupambana katika mazingira kujikwamua kwenye umaskini na kwenda hatua nyingine ya maisha.
Kwa majina anaitwa Athmani Samakange, ni katibu katika kikundi cha Samaki Youth Group. Kikundi chetu kinajihusisha na uchuuzi wa samaki, lakini tukiwa na mchanganyiko wa watu ambao tumeshirikiana nao kupitia kwenye hichi kikundi, lakini shughuli yetu kubwa ni uchuuzi wa samaki. Sisi ni wanufaika wakubwa Wa mikopo ya serikali kupitia kwenye kile kitengo cha mikopo ya vijana, tunamshukuru Mungu kwa kuwa na sisi pia tumeingia pia kwenye mfumo ule na wakatupatia kiasi ambacho tulikiomba, kiasi ambacho kisichopungua kama milioni 8. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikisha lile kutoka kwenye kuomba mpaka kuingia kwenye utendaji. Pesa ile tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia kwenye utendaji, kwa maana tumeitumbukiza katika masuala mazima ya shughuli zetu. Sisi shughuli zetu nzima ni za uchuuzi wa samaki. Tulinunua mashine ya kuuzia, mashine ya kuendesha maboti ambayo ni kiasi chake ni kama milioni 5,600,000, na pikipiki ambayo tumeitoa kama bodaboda ili tuingizie mapato. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa katika mkopo ule tumekwenda vizuri, na mpaka sasa hivi kiasi tulichokibakisha katika kumalizia ule mkopo ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo tunajipanga next time ili tuweze kufanya vizuri zaidi na tuweze kuchukua mkopo mwingine mkubwa zaidi ya hapa. Ni njia nzuri kwa kuwa tumewezeshwa na sisi tumeweza kujitambua na kuweza kufika malengo. Hivyo ninawashauri hata vijana wenzetu ambao hawakuingia kwenye hii system, ni sistimu moja nzuri sana kwa sababu inatusaidia sisi vijana kuweza kuondokana na swala zima la umaskini, na vile vile inatukomboa ili tuweze kupiga hatua na malengo yetu kuweza kuweka mbali zaidi ya hapa tulipo. Tunaishukuru serikali na vile vile tunawashukuru viongozi ambao walitusapoti, walitupigania, walitupa nguvu ya kuto kukata tamaa. Na vile vile ni washauri vijana ambao wako mitaani ambao bado wana zile fikra potofu za kutoka kimaendeleo, wanatakiwa waingie kwenye huu mfumo yani waingie kwenye huu mfumo kwa kujitahidi kwa kuweza kufika mbali nao kimaendeleo. Kwa hiyo yani nisingependa kuongea mengi, ila tunamshukuru Mungu kwa kuwa na sisi pia tumeweza kunufaika na hiki na huu mfumo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kitu chochote kinajulikana kwamba lazima kikosi changamoto. Wakati tunaingia kwenye huu mfumo tulikutana na changamoto nyingi sana, si ndio? Hususani mwanzo tulipokuwa tunaanza kufuatilia huu mfumo, namna gani tutaweza kuipata pesa ya serikali ili iweze kutusaidia katika maendeleo yetu ya kikundi. Tulikutana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mnapokuwa mko tofauti mnakutana na watu wenye akili tofauti. Kwa hilo tunamshukuru Mungu, kama viongozi tulipigana mpaka kuweza kufikia malengo, kwa maana kuna mwingine anaweza kukukatisha tamaa akasema, ah, bwana nyinyi mnataka kuweka malengo haya, kweli mnaweza kufika kweli? Tukamwambia hapana, kwa kuwa sisi tumepigana mwanzo mpaka hapa tulipofikia, nina imani tutaweza kufika mbali. Hivyo hatukuweza kuyumbishwa na mawazo ya watu wachache ambao walikuwa bado wana fikra za mgando. Ni kitu kizuri sana kwa sababu mnapokuwa wengi, ikiwa mna mawazo tofauti, inakusaidia kuweza kuelewa changamoto jinsi gani ya kuweza kukabiliana nazo. Na changamoto nyingine hata katika uendeshaji mzima wa maendeleo yetu ya kikundi kupitia kwenye ule mkopo wa serikali pia imeweza kutupa changamoto kubwa sana, kwa sababu mnaenda mnanunua kile kitu ili kiweze kuwanufaisha, lakini katika kutoa, mnapotoa ili kiweze kuwaingizia, basi mnakutana na changamoto ya wale ambao mmewakabidhi ile jukumu zima, kwa sababu tunaita kama vile ni mali ya kikundi kupitia kwenye ule mkopo, si ndio? Basi ikaweza kutuletea changamoto kwa sababu wale tuliokutana nao ambao tuliwakabidhi nao pia waliweza kutupa changamoto kubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tulikabiliana nayo, si ndio? Mpaka tukaweza kufanikisha mpaka hapa tulipo, si ndio? Kiasi mpaka sasa hivi kilichobakia tumekopa milioni 8, lakini kiasi kilichobakia mpaka sasa hivi ni milioni 1,600,000. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeweza kukutana nayo, tumeweza kupigania mpaka hapa tulipofika. Hata kwa yule ambaye tulimwamini tukampa labda pikipiki ile ya bodaboda ili tuweze kutuingizia mapato, naye pia kuna ambaye mwanzo alituletea tabu, kwa hiyo tukaweza kubadilisha tukampa mtu mwingine, kwa sababu tuliingiza kama mkataba, si ndio? Kwa hiyo mkataba ule baadaye tulikuja tukauvunja kutokana kwamba waliweza kutuletea tabu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeweza kufanikisha mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo Zipo changamoto nyingi sana kutokana na masuala mazima ya kikundi, hususan kama mimi ambaye ni kiongozi. Mimi ni katibu wa kikundi, kuna mwenyekiti, kuna mweka hazina. Kwa hiyo hata nyinyi, hata sisi ambao tunaongoza hichi kikundi tunakutana na changamoto nyingi sana kupitia kwa wanachama, kwa sababu mnachukua mkopo ili uweze kuwanufaisha, lakini kwa muda ambao mmechukua mkopo, yani kuna mwingine anaona kama vile mnachelewa, kutokana kwamba anaona kwamba mbona sioni manufaa yoyote au mkopo hivi na hivi, lakini kwa sababu mkopo ule tumeuchukua ili uweze kutunufaisha kwa hapo baadaye, si ndio? Na utashangaa kwamba kwa nini sisi tunajihusisha na masuala ya uchuuzi wa samaki, lakini mkopo wetu tuliochukua unatunufaisha nufaisha vipi, si ndio? Tumechukua mkopo wa milioni 8, mkopo wa milioni 8 ule, lakini tumeweza kununua mashine ya boti ambayo ni milioni 5,600,000 na pikipiki ya bodaboda kupitia kwenye ile mashine, kupitia na pikipiki ile. Kwa hiyo tunapata manufaa fulani, kwa maana kuna pesa inayoingia kwetu na pesa nyingine ambayo tunakuja kuigawanya, hii inabaki marejesho na hii inaingia kwenye mfuko wetu wa kikundi, na vile inatuwezesha sisi wenyewe kama wanakikundi pamoja na wanachama kwa ujumla kuweza kunufaika kupitia kwenye huo mkopo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa ujumla kwa kutujali na kututhamini sisi vijana. Nina imani kwamba kwa hapa tulipofikia wataweza kutufanyia mazuri zaidi hapa, na sisi tunaahidi uaminifu na ukweli na kuweza kufika mbali kimaendeleo. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru serikali kwa kuweza kutujali.
Fungu shilingi 15,000, fungu 16, fungu 19, fungu 20, fungu 22, fungu 23, fungu 24, fungu 25, fungu 26, fungu 27, fungu 27, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36.
Kwa maoni au ushauri, ningeshauri serikali kuweza kuweka mikakati ambayo ni mizuri kwa sisi vijana, hususan katika kipengele kizima cha ukopaji au katika kukopeshwa zile pesa za serikali, kwa maana tutengenezee njia ambazo zitakuwa sio ngumu sana, ili katika kuzifuatilia mpaka kuzipata tuweze kuzipata kwa wakati. Ninajua serikali inapata wakati mgumu sana katika kuandaa vile vipengele mpaka kutufikia sisi vijana, si ndio? Mimi nawapongeza kwa hilo. Kwa sababu gani? Haiwezi kutokea kwamba mtu tu kirahisi rahisi aweze tu kupewa pesa tu kirahisi rahisi hivi hivi. Hapana, lazima iandaliwe mikakati ambayo ni mikakati ambayo ya uhakika ili iweze kutumika kwa ajili ya kuwafikia vijana. Kwa hiyo mimi ninachoiomba serikali itutengee mikakati ambayo ni mizuri na tuweze kutuamini sisi vijana. Sisi vijana tukiwezeshwa tunaweza, hilo wala halina nini, na kwa sababu kuna vijana ambao tayari wako wanajitambua, Kuna wengine ambao hawajitambui, lakini kuna wengine ambao wanajitambua. Kwa hiyo kwa hilo hapo mimi ningeomba niwashauri serikali iweze kutengea mikakati ambayo itakuwa ni rahisi ili ya sisi tuweze kufika mbali kimaendeleo na kutujali na kuweza kutufuatilia kwa umakini kwamba pale mlipoishia baada ya kuwapa hiki mmeishia wapi na mtafika wapi. Kwa hiyo mimi kwa nachoshauri serikali iweze kutujali sisi vijana na kutuandalia mikakati ambayo itakuwa ni mizuri ili tuweze kufika mbali kimaendeleo. Kwa hilo mimi nafikiri litakuwa limekaa vizuri sana kama serikali itatuwekea mikakati mizuri.
Mtazamaji wa TBC1, tunaposema uchumi wa buluu basi unamaanishwa hapa katika soko la Deep Sea. Umeweza kuona ni kwa namna gani vijana wamewezeshwa na serikali kupitia mikopo ya 10% kujikwamua kiuchumi. Umeweza kusikia mengi, umeweza kuona ni kwa namna gani wamefaidika na zile pesa ambazo wamepewa na serikali. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia Ngazi.